Habari msikilizaji, na karibu kwenye habari zetu za Titanic Media. Mimi ni Mnabi Stella nikikuletea habari kuu za leo kutoka pande zote za dunia. Tutaanza na habari za dharura zinazohusu siasa nchini ambapo viongozi wa Mlima Kenya waachana na Naibu Rais Gachagua. Tutakuwa na matangazo ya moja kwa moja na uchambuzi wa kina kuhusu jambo hili. Katika habari za kimataifa tutaangazia shida ya AI kwa demokrasia, mgogoro wa afya Sudan, chanjo ya polio Gaza na pia jinsi mgogoro wa Yemen unaozidi kuongezeka. Mtasari wa habari za biashara za hivi karibuni zinazingatia shirika la Pipeline KPC linalosherehekea miaka 50 na jinsi ushiriki wa Gautam Adani kwenye pendekezo la kukodisha uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Pia katika michezo, timu ya soka ya Harambee Stars iliwania ushindi. Kwa taarifa zaidi endelea nasi mpaka mwisho wa taarifa zetu. Viongozi wa Mlima Kenya waachana na Naibu Rais Gachagua. Wazee wapatao 500 kutoka kaunti za Meru, Embu na Tharaka Nithi wamekataa uhusiano wa Naibu Rais Rigathi Gachagua na kumuunga mkono waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki kama kiunganishi kati ya eneo hilo na Rais William Ruto.
To the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country.
Viongozi hao wameeleza wasiwasi wao kuhusu mivutano ya kisiasa inayoongezeka na kuomba viongozi wa kisiasa kuzingatia maendeleo badala ya siasa za magawanyiko.
Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi.
Shida ya AI kwa demokrasia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameonya kuwa mataifa ya akili bandia ya AI yasiyodhibitiwa yanaweza kudhoofisha mifumo ya kidemokrasia duniani. AI inatumiwa kusambaza habari za uongo, matamshi ya chuki na kuzalisha video bandia ambazo zinaharibu maoni ya umma. Mgogoro wa afya Sudan. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudani vimeangusha kabisa mfumo wa afya wa nchi hiyo. Timu za afya zinazotembea zimekuwa zikitoa huduma muhimu kwa wanawake wajawazito kwenye maeneo ya vita, huku hali ikiwa vibaya zaidi. Chanjo ya polio Gaza. Takriban watoto 560,000 wenye umri wa chini ya miaka 10 wamepata chanjo ya polio huko Gaza, ikiwa ni mafanikio makubwa ya shirika la afya ulimwenguni huu licha ya vita vinavyoendelea eneo hilo. Mgogoro wa Yemen unazidi kuongezeka. Umoja wa Mataifa unaonya juu ya kuongezeka kwa mvutano nchini Yemen, huku hali ya kibinadamu ikizidi kuwa mbaya. Licha ya makubaliano ya kiuchumi yaliyofikiwa, hatari ya vita kuendelea kwa kiwango kikubwa bado ipo. Shirika la Kenya Pipeline KPC lasherehekea miaka 50. KPC ilitimiza miaka 50 hivi karibuni, ikikumbuka nafasi yake kama msambazaji mkuu wa mafuta katika Afrika Mashariki. Shirika hilo linaendesha zaidi ya kilomita 1300 za mabomba ya mafuta na kusafirisha karibu lita bilioni 8 za mafuta kila mwaka. Mpango wa siku zijazo unajumuisha upanuzi katika usambazaji wa gesi ya LPG na matumizi ya nishati ya jua. Ushiriki wa Gautam Adani kwenye pendekezo la kubadilisha uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Gautam Adani, bilionea kutokea India na mkuu wa kundi la Adani, ndiye anayehusika na pendekezo la kukodisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kupitia ubia kati ya sekta ya umma na binafsi. Pendekezo hili lenye thamani ya shilingi bilioni 258 linakusudia kuboresha na kuendesha uwanja huo wa ndege. Hata hivyo, pendekezo hili limeibua maswali kuhusu wazi kutokana na asili yake binafsi.
That the laws of our country to be repealed, the concession order, we have the Passenger Service Act. Adani is writing at Parliament, they have to change. Why? What Adani is proposing here, it is what Kenya Air
Ushindi wa timu ya Harambee Stars. Hivi punde timu ya soka ya Harambee Stars iliwashinda Namibia kwa ushindi wa 2-1 katika mechi ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2020 iliyofanyika Johannesburg, Afrika Kusini. Mabao ya Kenya yalifungwa kupitia mpira wa adhabu uliopigwa na John Avire na goli la Duke Abaya. Ushindi huu uliwapa Harambee Stars alama 3 na kuwafanya washikilie nafasi ya kwanza kwenye kundi la J pamoja na Cameroon, lakini Kenya imeongoza kwa tofauti ya mabao. Na hayo ndio tuliyokuandalia. Kumbuka kufuatilia katika mitandao yetu ya Facebook, YouTube kwa jina Titanic Media ili uweze kupata taarifa na habari punde tu zinapochipuka. Jina langu ni Mnabi Stella.